Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuleta nyumba nzuri ya kisasa zaidi ambayo inavutia, na nyumba yetu ina jumla ya vyumba viwili, ambapo ni chumba kimoja ni master na chumba kingine ni single bedroom. Lakini pia nyumba yetu ina sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, pia tuna dining kubwa tu yenye nafasi ya kutosha, jiko na store kwa ajili ya kuhifadhi vyakula na vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa store. Kama ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali, ramani yetu hii vyumba vyake jumla ni vyumba viwili, ambapo chumba kimoja ni master. Kwa hiyo ramani yetu hii ukiachana na vyumba master, dining, jiko pamoja na store, lakini pia ramani yetu hii ina public toilet na ina muonekano mzuri na wa kuvutia kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Nyumba yetu ina upana wa mita 12.7 na urefu wa mita 11.9. Ramani yetu hii ni ndogo lakini pia ni nzuri kwa sababu ina vitu vyote muhimu ndani ya nyumba hiyo. Lakini pia katika vitu ambavyo ni vya kuvutia zaidi kwenye nyumba yetu hii, nyumba yetu ni standalone, ni nyumba ambayo inajitegemea kwa maana ya kwamba mtu unapokuwa ndani ya nyumba hautahitaji kitu kingine cha ziada nje ya nyumba hii, kwa maana haja zote unaweza ukazitimiza ukiwa ndani ya nyumba hii. Nyumba yetu hii ni ya kisasa kama ambavyo nimekwisha kukuambia, na ni nzuri, imedisainiwa kisasa zaidi kwa kuzingatia mambo yote muhimu ambayo watu tunazingatia katika kuandaa ramani za nyumba. Naomba nikutajie mambo muhimu. Mgawanyiko wa ramani nitakuelezea hapo mbele, pamoja na picha za 3Ds, picha za jengo katika kila engo unaweza utakuja kuziona na utaweza kuona namna gani nyumba yetu ni ya kisasa zaidi. Kitu ambacho kinanivutia zaidi kwenye ramani hii ni namna ambavyo nyumba imekuwa na ulinzi binafsi, yani security. Kwa sababu katika kila nyumba sio lazima kila mgeni anayeingia katika nyumba yako basi aweze kuelewa mpangilio wa nyumba yako umekaaje. Hii inaweza kukusaidia wewe kiusalama zaidi, kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako basi ana nia njema. Basi hata wale ambao hawana nia njema, iwape kazi kuweza kuelewa nyumba yako ina mpangilio upi. Naomba nikuweze kuelezea. Mtu anapoingia ndani katika sebule yetu atakutana na ukuta, sawa? Atakutana na ukuta moja kwa moja, lakini pia atakapotazama upande ambao mtu anaweza akatokea anapotokea chumbani kuja sebuleni, basi atakutana pia na ukuta. Kwa hiyo hiyo hapo ni moja kati ya namna ambayo inaweza ikafanya jengo lako likawa salama na mtu asiweze kuisoma la nyumba yako imekaa vipi kwa upande wa ndani. Hizi ni picha za muonekano wa 3Ds kama ambavyo unaweza kuona, picha zinaonyesha pande zote. Sasa naomba nikuoneshe DJ, nikuoneshe namna gani ambavyo tumefanya partition katika jengo letu na space zake, ni vyumba vina ukubwa gani na size tofauti tofauti ambazo zipo katika jengo letu hili. Jengo letu ni la kisasa kama ambavyo unaweza kuona, picha hizi zinaonyesha pande zote za jengo letu. Jengo letu linavutia kwelikweli na nafasi yake ni ndogo kwa sababu unaweza kulijenga kwenye kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15, inatosha kabisa. Jengo letu lina master bedroom moja ambapo kuna sehemu ya kunawia mikono, ya kuoshea mikono, lakini pia tuna choo chetu chenyewe. Tuna single bedroom ambapo katika kila chumba pia kuna eneo la kwa ajili ya kubadilishia nguo, kwa maana kwa ajili ya kuwekea kabati la nguo. Kwa hiyo tunatizama kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali, tunatizama jiko lipo na nafasi ya kutosha, lakini pia tuna store ina nafasi ya kutosha, dining pamoja na sebule. Nikirudia pale katika point yangu ya awali kwamba nyumba yetu hii ina ulinzi binafsi, unaweza ukatizama nawe pia ukanielewa zaidi. Hata mtu atakayeingia kupitia mlango wa pili, sawa, ana uwezo wa kuingia jikoni na kufanya mambo mengine yote bila kuingia sebuleni. Zifuatazo pia ni picha za muonekano wa 3Ds kama ambavyo nilikwisha kukuambia kwamba picha zipo nyingi katika kila engo. Ramani yetu unaweza kuiona kila engo, unaweza kuona ni namna gani ramani hii imekaa. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kufuatilia mitandao ya kijamii ambayo tunatumia kwa jina la Makazi Mpanda ili uweze kupata ramani nyingi zaidi za namna hii na zingine tofauti tofauti, kwa sababu tunafanya kazi karibu kila siku, huwa tuna utaratibu wa kuweka ramani mtandaoni. Kwa hiyo unapokuwa umetufollow katika mitandao ya kijamii, basi unafikiwa na ramani zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Kila siku tunatengeneza ramani mpya. Lakini pia nikusihi usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Kila siku tunaendelea kuweka kazi mpya katika mtandao huo. Kwa hiyo tunaomba usubscribe ili uweze kuwa karibu nasi, tuweze kukufikia kwa kukuonyesha nyumba ya ndoto yako, nyumba ambayo wewe unatamani kuijenga. Naomba nirudi pia kwenye ramani yetu ya chini au partition zetu za chini, nikuelekeze zaidi namna gani ambavyo sisi tumefanya partition au ni mgawanyiko upi ambao tumeufanya. Mbali na mvuto wa ramani kwa upande wa nje, Lakini pia ramani yetu imedisainiwa kisasa zaidi na imetengenezwa kuhakikisha kwamba ramani itasimama yenyewe kama yenyewe, itakuwa ni standalone na kuhakikisha kwamba mtu anayekuwepo ndani basi anaweza akapata kila kitu ndani humo humo. Ramani ndo kama hivyo unavyoiona, ni ramani ambayo ni ya kisasa zaidi. Ukiangalia hata chooni, choo cha public kuna sehemu kwa ajili ya kunawia mikono, lakini pia kuna choo chenyewe. Kwa sababu ukizingatia sasa hivi vyoo vingi, nyumba nyingi za sasa hivi zinajengwa katika hali ambayo ni nzuri ya kuvutia na usafi ni wa kuzingatia kwa hali ya juu, kwa sababu nyumba ni usafi. Unaweza kuwa na nyumba nzuri ni kubwa ya kisasa, lakini kama hakuna usafi ni nothing, ni inaonekana kama jalala, inaonekana kama pagala. Kwa hiyo ukizingatia usafi, ina maana mtu anaweza akaa jikoni akafanya mambo yake, akapika chakula, akaleta dining, lakini pia baadhi ya vitu vikatoka store, lakini pia kuna choo cha public ambacho kitatumika na mtu ambaye anatumia choo hichi, chumba hichi ambacho ni single, na pia wageni ambao wanaingia katika nyumba hiyo unaweza kuwa wanatumia choo hicho. Hii sebule yetu ina upana wa mita 4 na urefu wa mita 5 kamili. Lakini pia vyumba vyetu ukiangalia master ina mita 4 urefu na upana wa mita 3.5. Chumba chetu cha single kina mita 3 kwa 3.5. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani nyumba yetu ni kubwa na ina nafasi ya kutosha na ni nzuri kweli kweli, yenye kuvutia katika kila kona. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika kila siku. Ukisubscribe na ukitufollow katika mtandao wa kijamii, basi kazi zetu utaziona nyingi zaidi na utaziona kwa upana zaidi, na tunaelezea katika kila ramani, kwa hiyo haitakupa ugumu wewe kuielewa. Namba zetu za simu ni hizo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza kutufollow kama tulivyokuelekeza hapo. Unaona mitandao ya kijamii tupo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok na Biscuit. Tunapatikana huko, kwa hiyo ukitusearch kwa jina la Makazi Mpanda unatupata kiurahisi sana. Unatupata kirahisi sana na kazi zetu unaziona kwa wigo mkubwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana, asanteni sana na karibuni sana.